So my besties, welcome to my YouTube channel. If you're new here, please don't forget to subscribe, like this video and also turn on the notification bell for more videos. So guys, video yetu ya leo ni kuhusu Baba Talisha. Najua mnajua Baba Talisha and mnampenda sana sana, but there is this post aliweza kupost pale kwa Instagram and ili shock everyone cause no one expected this to happen to him. And guys, I'm going to read the post vile ilikuwa inasema. Yeah, and guys, don't forget to leave a comment hapo kwa. Yeah, also wish him quick quick recovery. Yeah, ndo at least aendelee kulea mtoto wake, that is Talisha. And yeah, tuingie kwa the what the post now. So my besties, hivi ndio hiyo post yenye Baba Talisha alipost pale kwa Insta stories ilikuwa nasema, and I have anxiety issues since I lost my things at the garage and my car was damaged. Never been okay. That's when the headache kicked in. Thought it was a light headache, but even after using the strongest painkillers, nothing is happening. Yani nimeteseka na hii kichwa for a full week straight. Karibu nifikirie naenda bana, na hakuna kitu mbaya kama ku overthink juu sasa nafikiria juu sasa unafikiria tu mtoto na kazi, unable to work, na bado the worst ikihappen, yani Talisha atubaki hivo. Ile stress inaninyorosha saa hii. That is the post, even ndo aliweza ku nini kupost pale kwa Insta stories. So my people, tumuombe, let's pray for Baba Talisha at least like ache tu na hizo mafikira mbaya mbaya, atakuwa hapo ataweza kulea mtoto wake vizuri. So let's pray for him and wish him quick quick recovery. Yeah. So basically subscribe, like the video and don't forget to share this video to more people. I love you. Tupatane kwa wakati mwingine.